Lydia ulivyo serious kama vile hujawahi kuumizwa na mapenzi vile. Kuna mdada ananiangalia sema, jamani yule mkaka nimempendea anavuka sarakasi. Mniache na mtu wangu. Sawa dada, tumekutana msibani, nimekupa namba yangu. Ndio nisafu mazishi. Kuna mdada namuomba Mungu, nasikia, Mungu, naomba mwanaume mwenye hela, mwanaume anaye drive. Ha. Mungu akupe unachotaka na kupa unachostahili. Na kila kinachostahili ndio mimi sasa. Mimi sitakudrive na gari, nitakudrive crazy. Ya, naona wafanyakazi mnacheka kulingana na madeni, safi. Na wanachuo mnacheka kulingana na GPA zenu, safi. Namuona mheshimiwa amevaa suti. La ya suti ununue sehemu moja. Unakutana na mtu amevaa suti, koti kanunua Don Bosco, kiatu kanunua Kitwiru. Ukimwangalia unasema hivi ni Juma au ni Mixx by Yas? Mimi babangu ananiambiaga, yani wewe haufanani na mimi wala na mama yako, unafanana na bibi yako mtupu. Sasa kuna mzee mmoja kila siku alikuwa ananiletea zawadi. Mimi nikamuuliza nikasema, wewe mzee, mbona unaniletea zawadi? Akaniambia, yani wewe unafanana na ex wangu vile vile. Nikamwambia ex wako ndo nani? Akasema si ndo marehemu bibi yako.